Furahisha furahisha. Shika neno. Na mwingine anafikiria jinsi ambavyo jana wateja hakupata hata mmoja. Alafu namwambia kwamba limbuko ni nini? Ni nuru. Naomba muamini jamani, ndivyo ilivyo eh? Shika neno, ndivyo ilivyo. Mwambie Mungu napokea kama ilivyo. Baba, kwa damu yako nakutukuza, nakubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, ninakutukuza, Baba, ninakubariki, Baba, ninakuhimidi kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Ninakushukuru kwa kuwa umenipeleka juu mno. Baba, niseme nini? Ninakubariki na kuinua kwa ajili haya yote ambayo umetutendea. Tunakubali, tunapokea limbuko la nuru. Baba wa mbinguni, Baba rehema, asante kwa kuwa umetutendea haya kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushangilia kwa kuwa Baba wa mbinguni lazima nikubali kwa jina lako. Bwana nikwambie, kuna namna ambavyo nizoea kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Wakati toba imekuja, wengi waliniuliza, sasa tutaombaje jamani? Sasa hivi ni zaidi, sasa hivi ni zaidi. Lazima ukubali kwenye akili kwamba giza halipo, kwa sababu kuangamiza, kuteketeza na kuharibu ni kwa sababu nani alikuwepo? Giza. Sasa utamharibu nani? Utamwangamiza nani? Utamteketeza nani? Utamchinja nani? Utamzika nani? Kwa sababu yuko nani? Yuko nuru. Eh? Unapokea? Naomba kila mmoja ashughulikie akili yake kwanza, maana na wacheki naona kama mmekubali sana bado. Yaani hapa kazi kubwa nilionayo nitengeneze mind kwanza, zikubali kwamba kweli limbuko la nini la nuru limesimama. Eh? Tukubali kwamba limbuko la nuru limesimama. Shika neno. Unajua ni sawa sawa na nimeandika message ya neno ambalo natakiwa kuzungumza wakati nakabidhi ile wote. Sasa nimeshaituma, nimewaandikia kwamba hivi nyie mnaelewa kwamba asili ya Mungu ni hapa. Sasa maswali ni mengi sana ninayoletewa, wakiangalia umaskini ulioko pale, wakiangalia barabara hakuna, zile zile zilizoacha Uingereza ndio zipo. Alafu huyu anatuambia asili ya Mungu ni hapa hapa, anatuambia sauti ya sita na saba ilipitia hapa. Sio, unanisikia? Yaani hata kiongozi wa wilaya aliyetakiwa aambiwe kuna wageni wanakuja alikuwa hajaambiwa. Wakati nimeshapeleka nini, mpaka neno nitakaloongea nimewapelekea taratibu, lakini wanashindwa kumwambia kwa sababu wanaona kama haya maneno sio sawa. Wamejadili siku tatu, wanashindwa kumwambia mkuu wa wilaya kwamba kuna wageni, kwa sababu wanaona kama nimeandika vitu vya kufikirika. Kuambia Mungu alipitia pale, na kuambia Mungu yuko hapa, na kuambia kwamba hija sasa hivi inaanzia hapo penye, kuambia kwamba tunakuja kufanya hija ya utajiri. Utajiri gani? Hapa. Umesikia? Wamejadili siku ngapi? Wameshinda na kumwambia mkuu wa wilaya. Ndio nawasema wale, lakini kusema wewe hapa. Shika neno. Yaani kuwaambia kwamba watu wote duniani watakwenda pale kuhiji, yaani wameshindwa kupokea. Kuwaambia kwamba sauti ya sita ilipita hapa, sauti ya saba ilipita hapa, ila nyinyi hamjui. Yaani imekuwa ngumu. Nimeandika nikawarushia. Nikasema nataka mjue nitakachoongea hiki hapa. Sitaki kuwashtukiza. Ili na nyinyi mjue mtajibuje. Sawa? Wakicheki hivi ni michikichi tu. Hawaoni kitu kingine. Wewe unaona nini?
Wakicheki barabara hakuna. Shika neno. Yaani jamani, walitupeleka mbali. Alikuja Mjamaika mmoja mwaka 80 hapa Jamaika, akaja na mke na watoto na nywele zao ziko hapo, tunazifahamu za rasta. Akaambiwa hivi, nimeambiwa Mungu yuko Tanzania mwaka 80. Alafu akasema hivi, nimeambiwa niende Kigoma, atatokea huko. Mwaka 80. Nakumbuka alienda Ikulu kwa Nyerere, akasema naomba Land Rover, naomba na trek niende kulima huko, nimeambiwa Mungu atatokea huko. Kweli Nyerere alimpa Land Rover na nini na trek. Tena ni juzi juzi nadhani aligongwa na gari, sio mwaka jana. Hapo hapo hivi. Alitabiri siku nyingi yule Mjamaika, ila mpaka anakufa alikuwa hajajua kama ilishatokea, na alikuwa hajui kama huyo Mungu yuko hapa, alikuwa hajui. Lakini aliambiwa mwaka gani? Mwaka 80. Mambo yameanza. Shika neno. Jamani, mnanisikiliza ninachoongea? Naomba tutoke kwenye shimo kabisa. Tukubali kabisa kwamba yanakuja mambo ya ajabu hayajawahi kuonekana. Naomba ukubali kwamba utaendesha ndege yako mwenyewe. Naomba ukubali. Usiangalie kwamba sasa hivi hata baiskeli huna au nauli unakopa. Acha kuangalia hivyo. Wewe kubali tu kile Mungu anaongea kwamba ni kweli, lazima kitimie. Unanipata sawa sawa? Sasa wote tumefika kwenye nini? Limbuko la nuru ambalo halipokelewi na giza. Ni nuru tu ambayo haijatanguliwa na nini? Na giza. Kumbuka jana tulisimamisha limbuko takatifu, tena linalindwa na kiapo. Kwa hiyo hili la nuru halidakwi na nini? Na giza. Na wewe kuona kama Mungu anavyoona lazima iwe hivyo, na kuwa wa thamani lazima iwe hivyo, na kupata faida katika kile unachofanya lazima iwe hivyo, kukutana na mambo mazuri peke yake lazima iwe hivyo, kuwa shujaa lazima iwe hivyo. Lakini kuwa shujaa kuanza kwa kukubali kuwaambia wengine ukiwa na hakika kwamba unachosema ni kweli. Kuanzia hapo kwanza. Wengine hata nyumbani kwao wanaogopa kusema. Sasa jirani ndio utamwambia sasa. Na ukubali kabisa kwamba Mungu anatawala na wewe, na kwamba amekuja kukustarehesha. Ukubali kabisa. Mwambie Mungu, napokea haya kwa kumaanisha kabisa. Baba, kwa damu yako nalibariki jina lako na kulitukuza. Jina linalostahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza kwa ajili ya haya yote unayoyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, umetutendea haya. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kukuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia, maana ni wewe ambaye umeanzisha jambo hili, ni wewe unayekamilisha. Oh, tunakupenda, tunakushangilia, maana umeonekana tayari kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa tena. Imekuwa kubwa kabisa hii. Shika neno. Ndio shaka. Unatarajia nini wiki hii kitokee? Hebu mpe mic. Usizungumze kwa kutumia elimu. Kipindi chako wewe. Kitu gani unatarajia kitokee wiki hii?
Shika neno lipe hema kubwa.
Tena neno.
Namshukuru Mungu aliyetumba wote vizazi vyote kwa kupata neema ya kuulizwa swali siku yenyewe ya nuru ya limbuko la nuru. Baba, mimi nategemea mambo makubwa mazuri kabisa wiki hii, na
Kama nini?
yaani najua Mungu atafanya mambo mazuri, utajiri, kwa sababu tuna shamba la utajiri. Najua tutapokea utajiri, tutapokea Kuaminiwa, kutafutwa.
Hujanijibu.
Ndio baba.
Kitu gani unatarajia wiki hii kitokee?
Kupitia hili limbuko takatifu, na sisi tumekuwa limbuko takatifu, natarajia mafanikio ndani ya maisha yangu na ndani ya kituo ninachokiongoza na ndani ya kanisa kwa ujumla.
Kanipiga chenga. Amenijibu kwa kutumia elimu. Kwa kutumia elimu. Nataka uniambie unachoamini kitatokea kama umenielewa. Hebu mpe mwingine. Mpe huyu mama huyu aliyejenga madhabahu. Nataka kujua amejenga ya nini.
Shika neno bibi na mabwana Bwana. Lazima niendeshe ndege yangu, ndio nimejenga madhabahu.
Shika neno. Ngoja nikwambie alichoongea. Kuna mzee mmoja kama mnamkumbuka, alikuwa hapa, alikuwa ni mtundu, kwa maana alikuwa na uwezo wa kugundua vitu. Baba mmoja aliwahi kutupa jengo kule Songea, mnamkumbuka? Kwa tall hivi mnene. Mnamkumbuka? Sasa mjumbe wa mapenzi ya Mungu siku moja akamwambia, lazima nikupe pickup. Sasa yeye akajua ni ile pickup kabisa ya akawa anaisubiri. Kumbe alimwambia lazima nikupe safu. Ndicho alichoongea huyu mama, kama hamjamuelewa sana. Yule tena aligomba, baada ya mwaka aligomba. Hey, ugomvi kabisa. Na mimi sikukwambia pick up ambayo tunaingiza petroli, mimi nikwambia safu. Shika neno. Kwa sababu haya, tuendelee kwanza. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninasikia furaha kwa jinsi unavyozidi kutufungua. Baba, ninakutukuza, ninakubariki kwa mambo ya makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyatenda. Ninakushangilia kwa kuwa umeonekana kwa namna ambavyo yanatokea kwa damu yako. Imekuwa. Hebu mpe uelewa wa neno, atuambie kwenye zizi kuna nani na nini. Ili tushukuru.
Shika neno kanisa.
Tena neno.
Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo nimeipata mimi na familia yangu ya kutunza zizi la Baba. Na naomba tu nitoe taarifa kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa sana, uitikio ni mzuri. Tunao nguruwe wawili, tuna mbuzi wawili, tuna sungura wawili, tuna kuku 35, tuna bata 11 na nguruwe tayari. Nafikiri ndio hivyo vikubwa. Samahani, naomba niseme tu kwamba vile vile kuna vifaranga wa bata.
Okay. Sawa. Basi tuinue shukurani kwa ajili ya hilo limbuko takatifu ambayo tayari imetolewa. Na mama, kuna fedha ya limbuko labda imetolewa ili tuunganishe shukurani hapo.
Kuna sanda ya limbuko kama nyumbani baba.
Nashukuru Mungu. Tumwombe Mungu asante, alafu tutoe sadaka leo. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya taarifa tuliyopata ya malimbuko. Jina lako libarikiwe, jina Lako litukuzwe. Asante Mungu wa